Sokomoko ilizuka leo mjini Mumias baada ya mkutano wa Nabongo kutibuliwa.
Na polisi walizingira uwanja wa Nabongo ambapo mkutano huo uliratibiwa kuanza saa 3 huku wapangaji wakiahidi kufanya mkutano mwingine wiki ijayo.
Polisi waliwatawanya watu waliokuwa wamehudhuria kwa madai kwamba kibali cha mkutano huo kilifutiliwa mbali kwa sababu za kiusalama.
Eneo la Shianda leo hii liligeuzwa uga wa mchezo wa paka na panya, polisi, wakazi pamoja na waandalizi wa mkutano wa Nabongo wakikabiliana katika wingu la vitoa machozi. Mtafaruku uliibuka baada ya viongozi hao wakiongozwa na mbunge wa Matungu Justus Murunga kuwahutubia wakazi kuhusu kuahirishwa kwa mkutano wa Nabongo.
Wakimaliza mkutano yao ya BBI, tutaleta mkutano wetu next weekend, ile hawajawahi ona dunia hii.
Aidha, viongozi hao walimshutumu mkuu wa kituo cha Mumias kwa kubatilisha kibali chao na kutaja tukio la leo kama ukiukaji wa haki zao za kidemokrasia.
Mutazuia mkutano, lakini hamwezi mukazuia fikra za wakulima wa miwa, hamwezi mukazuia fikra za wakulima wa mahindi, hamwezi mukazuia fikra za wakulima wote wa mkoa wetu huu wa Magharibi.
Tumefungiwa mkutano wetu wa kupigania wakulima. Wameruhusu mkutano ya kwenda kupiga siasa. Nataka kuambia ndugu zetu ya kwamba hatuwezi kuachilia wakulima wetu wateseke, twende kwa mkutano ya siasa na kupiga mdomo kafu.
Hata hivyo, viongozi hao waliwasilisha malalamishi yao katika kituo cha polisi cha Shianda na kutoa makataa ya saa 22 kwa polisi kubaini alipo kiranja wa bunge Benjamin Washiali waliodai alitoweka nyumbani mwake jana usiku. Aidha, wameahirisha mkutano huo hadi wiki ijayo, huku viongozi hao wakiahidi kukutana ili kujadili masuala ya maendeleo katika eneo la Magharibi, ikiwemo ufufuaji wa kiwanda cha sukari cha Mumias. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.